Inakuwaje?
Fresh.
Kali.
Poa.
Bwana, umeninyemelea mpaka umekuja hapa mzee. Mimi niko kwenye kipindi changu maalum.
Ah?
Ila sasa mwanangu nini?
Eh.
Usitie maneno. Utajikuta mabwepande. Unaweza kujikuta mabwepande unashughulikiwa.
Haina shida bwana, mimi
Kwa hiyo niache tu, mimi nawachana chana, mimi najua namna gani hawa mimi na mimi nawachana.
wachane.
Eh bwana vipi?
Haina shida.
Mimi ni Mr. Mkwavi yule yule. Mzee wa Makavu Live. Bila chenga, au sio? Mimi nanyosha tabia, mjifunze kitu ambacho naongea. Leo nakuja na wazee au nakuja na familia kwa ujumla ambayo inamiliki wasichana wa kazi au wadada wa kazi au ma house girl kwa njia nyepesi, mnaweza mkaelewa hivyo. Okay, kiukweli kabisa baadhi ya wazee hamko fair kabisa kwa watoto ambao mnawaajiri katika nyumba zenu wafanye kazi au ma house girl, hamko fair. Utakuta mzee mzima yani, anamsumbua binti wa watu. Mzee anamwacha mke wake chumbani kwake, anamnyemelea binti chumbani kwake. Mzee anaacha kwenda kazini au anatoka anaenda kazini afu anarudi. Anaanza kumrubuni yule mtoto bila kujali kwamba yule mtoto ana umri sawa na mwanaye kabisa kumzaa. Umeona bwana? Anamrubuni, anamrubuni mradi amharibie maisha yake yule mtoto. Umeona bwana? Mtoto analala na watoto kule chumba cha watoto, lakini utakuta mzee ananyata usiku, ananyata, anaingia chumba cha house girl. Anamrubuni mpaka anafanya naye mapenzi. Why? Nini sasa unafanya hicho? Baadhi ya wazee mko hivyo, umeona bwana? Wale watoto wana wazazi wao na wao wana uchungu kama je, wewe unavyokuwa na uchungu na mwanao na wale wana uchungu na mtoto wao, umeona bwana? Lakini utakuta mtu ananyemelea chumba cha mtoto, chumba cha house girl mpaka anafanikisha lengo lake. Alafu utakuta yeye mwenyewe ana maradhi kibao. Mimi nawachana live, wengine mna ukimwi. Umeona bwana? Wengine mna maradhi kibao, mnaambukiza watoto wa watu. Mtoto ametoka kwao huko mikoani, yuko freshi, afya yake safi, lakini anarudi kwa mama yake na baba yake na maradhi. Hiyo ni uchungu wa namna gani? Unafikiri mtoto mzazi anasikia uchungu wa namna gani hapo? Inauma, yaani inauma vibaya sana. Kwa hiyo unakuta mzazi kule nyumbani anasubiri mwanaye arudi na zawadi ya maana, lakini kinyume chake yule mtoto wake anarudi na maradhi. Umeona? Saa nyingine anarudi na ujauzito. Wakati mwingine hawa mabosi wa kiume wakishatia mimba wale watoto wanaenda wanawatoa mimba kisirisiri, mtoto watu anafariki. Umeona? Anafariki, anapoteza maisha kabisa. Huo sio ustaarabu jamani. Kila mtu ana uchungu na watoto wake, umeona? Kila mtu ana uchungu na mwanaye. Sio wewe tu una uchungu na mtoto wako. Hizo tabia mimi sizipendi, acha kabisa yani. Yaani wewe mzee unaniangalia, kama unafanya hizo tabia achana nazo kabisa yani. Mwisho leo yani achana nazo. Unaona bwana? Kila mtu ana uchungu na mtoto wake. Mimi hilo unawachana makavu kwa hilo kwamba wazee. Kwa hiyo ndio hivyo kwamba wazee muache hizo tabia. Umeona bwana, mimi nishaachana makavu. Kama utakasirika shauri yako. Kama utalifanyia kazi fresh. Lakini mimi kitu kimoja najiuliza sana. Kila nyumba yani unavyoenda kuna house girl. Kwa sababu gani vitasa au milango ya house girl inakuwa mibovu yani? Vitasa vinakuwa vibovu vibovu, lakini milango mingine yote vitasa vizima. Ila kitasa cha house girl ndio kinakuwa kibovu yani. Ili ukinyata usiku unafungua taratibu unaingia ndani. Umeona bwana, mke wako asisikie. Hiyo sio fresh. Mnaumiza watoto wa watu. Mwisho wa siku na wewe pia mke wako akijua tena ni matatizo, unamuumiza mkeo, unamdharau mkeo, unajidhalilisha kwa mkeo. Kwa hiyo mimi ndio hivyo yani, mimi nimemalizia hivyo kwamba nimewachana live makavu au makavu live bila chenga. Chana chana, yani simogopi mtu hapo. Kwa hapo utajifunza. Kama hujajifunza unajua mwenyewe. Mimi nimemaliza. Mr. Mkwavi. Nyuma kamera Deo Masawe, mzee mzima director. Na hapa niko na mzee wa ugali, au sio? Tuenzetu tukapiga ugali. Mimi nishamaliza kazi yangu hapa.
Ah?
Tukapiga ugali, mambo mengine yaendelee.
Fresh.